Bwana Mtume akajibu akasema, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu mwenye kupendwa sana na Allah ni yule ambaye ataleta manufaa kwa wengine, mtu ambaye atawafaa watu. Yeyote yule miongoni mwetu ambaye anawafaa wengine atambue kwamba hizo ni katika alama ambazo mtu amekuwa miongoni mwa watu wenye kupendeza mbele ya Allah katika vipenzi wake Allah. Wafae watu kwa chochote ambacho Mungu amekupa. Umepewa hekima, zitumie kuwafaa wengine kutatua migogoro yao. Umepewa elimu, watoe watu katika ujinga. Umepewa mali, wasaidie wengine wasiobahatika. Umepewa nguvu, zitumie katika kuzitetea watu wengine wasidhulumike na kudhulumiwa. Chochote, na hakuna mtu isipokuwa Mungu amempa miongoni mwa neema zake. Sote tuna neema Allah ametupa. Kwa hiyo tukitaka kuwa wapenzi wa Allah, tuwafae wengine. Kisha akasema wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na amali ipendezayo sana kwa Allah, idkhalu sururi ala muslim, ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Wiki iliyopita nadhani sikuwepo hapa katika mimbari yetu, nilialikwa kwenda Pemba. Kule Pemba nimekwenda kutembezwa katika kijiji kimoja kinaitwa Furaha. Kijiji hicho sasa hivi mmoja katika watu wema muhsinun anatengeza vitu vya kuwafurahisha watoto wa Kiislamu pale ukingoni wa bahari. Mwenyezi Mungu amjalie afanikishe project yake hii. Kuna msikiti, kuna soko la minada, mambo ya samaki, kuna mambo mazuri ambayo anayafanya, na Mwenyezi Mungu inshallah amwafikie, kwa sababu anafanya mambo mengi. Moja katika jambo ambalo nimeshuhudia ni kwenda kuzindua, kumkabidhi mtu nyumba. Wamemjengea nyumba ya vyumba vitatu na sio nyumba moja. Wakati natembea kule Pemba, na naonyesha nyumba takriban 40 ambazo mtu amejenga. Hili sio jambo dogo. Sisi huwa tumezoea mtu mpaka atufanyie sisi mambo ndo tuseme jamaa anafanya, mpaka aje nyumbani kwako eti akuulize matatizo, akusaidie wewe na mke wako na watoto, ndio unaweza kusema jamaa anafanya kweli kweli. Lakini ukisikia anawafanyia wengine bado. Sisi hapa hajaja, hajafanya kitu. Sisi ametusaidia nini? Anasaidia huko huko tu, mbona huku haji? Yeye anakaa huko huko Pemba tu, mbona Unguja haji? Akiwa Unguja sema yuko Unguja tu, mbona Pemba haendi? Yaani ukisikia mtu amefanya jambo, wewe shukuru, muombee Mungu, kwa sababu ni wachache wenye kufanya, hususan mambo haya eti unamjengea fulani nyumba, jambo kubwa. Watu huishi mpaka wakafa, kibanda hawezi kujenga. Basi anafanya mambo makubwa, lengo ni kuingiza furaha na kuondoa tabu na dhiki katika nyoyo za Uislamu. Ndio maana Mtume akasema katika ibada kubwa, sururun tudkhiluhu ala muslim, furaha unayoipitisha katika moyo wa Muislamu.